Msingi wa kwanza ambao unapaswa kufahamu na mambo ambayo unapaswa kuyafanya wakati wa ujana, jambo la kwanza ni kumjua Mungu wakati wa ujana. Hakikisha unamjua Mungu wakati wa ujana. Mjue Mungu katika level binafsi. Hakikisha unamjua Mungu katika level binafsi. Kitabu cha Danieli sura ya 11 mstari wa 32b, Biblia inasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Kwa hiyo kama wakati wa ujana unataka kuwa hodari, sifa mojawapo ya wewe kuwa hodari ni kumjua Mungu wako. Unataka kuwa hodari kwenye biashara, mjue Mungu wako. Unataka kuwa hodari kwenye taaluma, mjue Mungu wako. Unataka kuwa hodari kwenye kazi, mjue Mungu wako. Unataka kuwa hodari kwenye eneo la mahusiano, mjue Mungu wako. Kwenye kila eneo la maisha unalotaka kuwa hodari kama kijana, lazima umjue Mungu. Ndani yako unaona una kipawa fulani, kile kipawa kwa kweli ungetamani kifike mbali, unatamani uhodari kwenye hicho kipawa. Uhodari unatokea katika kumjua Mungu. Biblia inasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Kwenye hayo masomo unayoyasoma unataka kuwa hodari, ili uwe hodari lazima umjue Mungu wako. Biblia inasemaje? Nao watatenda mambo makubwa. Kwa hiyo siri ya kuwa hodari na kutenda mambo makubwa wakati wa ujana ni kumjua Mungu. Kwenye kila eneo unalotaka kufanya mambo makubwa, kwenye kila eneo unalotaka kushangaza ulimwengu, kwenye kila eneo unalotaka kuacha alama, siri ya kwanza ni kumjua Mungu. Mungu anakupa neema ya kuwa hodari.